Nataka niongee kwa hii timu yetu ambayo saa hii tunasema tunaiangalia sana. Tunaona hiyo timu ni kama inaporomoka na tujajua sababu gani hii timu saa hii inaporomoka. Tukiangalia Riggy G anaongea yake. Wacha tukuambie Gachagua, wewe ndio macho yetu ambayo saa hii tunaangalia, na wewe ndio tulijua utasanya hii kikundi yote uweke pamoja, lakini tunapata saa hii kuna timu ingine ambayo hamtaki. Hatuoni kama hapo mnaonyesha picha mzuri, hapo mnaonyesha picha mbaya. Juu hii timu yote tulikuwa tunataka 2027 tuingie hiyo timu yote na tuambie fulani na fulani ndio wanapeperusha bendera yetu ya Kenya president na vice wake.
Hey!
Lakini saa hii tunaona Gachagua uko kwa peke yako, Matiang'i yako peke yake, Kalonzo na Martha Karua na wengine ndio bado wako pamoja.
Wako peke yao.
Hatutatamani hiyo timu ikae hivyo. Hii mishale tulitaka kulenga hatutailenga, na kama tutashindwa itakuwa kicheko sana, juu tulijua tushapanga ground ni sawa safi, wenye wako kwa ground ni watu wenye wanajielewa, wenye watatupeleka mali tunataka. Saa hii vile mimi nimesimama hapa, watoto wako kwa mlango, school fee nimeshindwa, siwezi lipa rental, watoto hawawezi kula, lakini serikali ya UDA na inaenea ati uchumi iko sawa. Sasa nyinyi pia mumepotea njia, munataka tuende wapi? Kama nyinyi ndio mlikuwa tegemeo yetu na tayari ni kama mnaporomoka. Kwa nini hamkai chini muongee na muambie kama ni Matiang'i ndiye ako na kosa, mumwambie hapa amekosa. Na mimi nilifurahi kama rais wetu mstaafu anataka waweke pamoja. Kwa nini hamtaki Rais Uhuru? Muigai wa Kenyatta alitufanyia kazi mzuri.
Mwambie, mwambie.
Tulikuwa na pesa, tulikuwa masingo mother, lakini hatukukuwa tunaonekana hiyo picha.
Ndio kama saa hii mbaya hii
Lakini saa hii uchi ya single mother inaonekana kila mahali
mbaya, sisi tuko shida sana
juu ya hii serikali ya UDA.
ya yu ya Ruto.
Na badala muweke vichwa zenyu pamoja, munaanza kupigana vita.
Pigana vita nyinyi mwenyewe kwenyewe.
Wacha niwaambie, vile mnasema ati Ruto ni one term, kama mko hivi vile mumeanza, Ruto ni two term.
Eh, ni tuta vile mnaanza hii makora
Juu hiyo tayari mnaonyesha mshaogopa Ruto. Eh?
Ruto, na Ruto si mtu wa kuogopa.
Na sisi tuko nyuma zenyu, tunasema tunakufa na nyinyi, lakini nyinyi wenyewe mnaanza kupigana vita.
Mwambie
Sisi huku nyuma bado tunawaangalia. Hiyo mnatuonyesha picha mbaya. Tunataka hiyo timu yote kuanzia Matiang'i, kuanzia Kalonzo, Gachagua,
sana.
Natembea hawa
Natembeya, Eugene Wamalwa, Martha Karua, mukae pamoja, pamoja na Wajackoyah.
Eh, viongozi ndio, ya ndio, mtoe huyu mtu huyu Samuel Ruto hapo, atoke mtu mwenye ana huruma, toka hapo.
Na mkiona mumeshindwa uongozi, mtuambie. Na sasa tuingie kwa hiyo mateso tukijua hiyo mateso hatuwezi toka.
Ndio,
Si ati tunachukua mind zetu tunaweka kwenyu na kumbe hakuna mahali mnatupeleka.
ndio.
Eh? Mumefanya hata tukajua ile maneno Sauti Ndogo aliongea. Kumbe aliongea kitu ambaye anajua.
Eh,
Alisema hao watu wa opposition hawana agenda.
eh,
Sasa hiyo tayari mnaonyesha ukweli hamuna agenda.
eh, sana.
Juu mnaanza kupigana vita nyinyi wenyewe.
Ye,
Eh? Kama mko na agenda, mulisema saa hii hamwezi sema kiongozi mwenye atapeperusha bendera mpaka tufike kwa kamba. Kwa nini hamwachi tufike kwa kamba? Hmm? Matiang'i ni mtoto wetu. Matiang'i alitufanyia kazi, hatukuona ubaya yake. Kwa nini hamumtaki? Hapo tumekataa. Tunataka uongozi mzuri, hatutaki uongozi inaenda hivi na hivi na hivi. Hii hapana.